Interview bado.
Wewe unamsikia alichosema? Hii ndio kazi ya shetani.
Kwa hiyo Kisugu nafasi hapo dakika 2 tu na mimi hapa.
Shetani siku yote, shetani siku yote akipigwa jua ndio anakuja kumkumbuka nani? Mungu. Akikaa kidogo mbali ya upepo anaondoka. Huyu kuona aone alionaje acrobatic ya nani? Wewe ulionaje?
Hapo sasa nikwambie kitu.
Wewe bwana, sio nyinyi watu wa Yanga mbona mna matatizo?
Na nikwambie kitu.
Eti mtu wa Yanga leo huyu anakuja kutoa.
Umeona hujaona?
Niliona hapo.
Sasa
Nani yule nani?
Ngoja ngoja.
Yule Mabululu.
Kama yeye aliona shari, shari hizi ngapi?
huyu mali kaona.
Hizo mbili hizo. Mabululu nikwambie hizo tatu.
Hizi
Mabululu yule nikwambie.
Mpe ile acrobatic kwanza, ile linesman alionaje kwanza.
Kwanza ngoja nikwambie. Mabululu. Yule Musa Kamara, yule sio Musa Kamara, yule anaitwa Spider-Man.
Asante.
Umenipata?
Kamsifia mtu wako.
Asinge pangusa ile, watu wa Simba angekufa uwanjani. Kwa sababu aligeuka afu akaipiga dochi hivi.
Wewe uliona?
Musa Kamara akaenda akaifuta. Ile ndio ikawa assist, ikaenda kwa Awa mpaka kwa nani ujue, kwa yule mtoto Barua yule, akaenda akamaliza shughuli. Na Barua nikwambia alikuwa na maamuzi haya mawili
Alikuwa na uwezo wa kutoa pasi?
ya kumpa Ateba wa kushoto ama wa kulia ili amalize shughuli. Lakini Barua alichokifanya akamuibia kipa, na yule beki yule si ndio akamziba kipa wake akapiga pale pale. Ndio maana Ateba hajashangilia lile goli. Kwa sababu gani? Aliamini Barua atampa yeye. Na nikwambie kitu, hii Simba, ngoja nikwambie, hii Simba kama haijaenda
Huyu bwana kamuona mpaka Ateba kwamba hajashangilia. Juaje?
fainali, mimi naacha soka. Kwa sababu gani ujue? Mpira anaopiga na yule kipa, nikwambie, mimi japo Yanga, mimi japo Yanga.
Timu mashati. Timu mashati.
Mimi japo Yanga.
Wewe timu mashati.
Wote mashati.
Mimi japo Yanga.
Wewe timu mashati.
Ele timu mashati. Kiwango cha Musa Kamara Pimpi ilitakiwa Musa kwanza namkosea heshima, anaitwa Spider-Man Musa Kamara
Rudia tena sema, rudia tena hapo.
Timu mashati huyu.
Pimpi. Na nikwambie kitu,
Uso wa Yanga godi.
Timu mashati.
mimi kama katika makipa si Diarra yupo, lakini nakwambia Diarra mweze Musa Kamara. Mimi japo Yanga.
Timu mashati.
Bwana unajua ngoja nikwambie Godi.
Aya, toa data za Diarra.
Ngoja nikwambie. Tulia.
Toa data za Diarra na Kamara kwa nini hamwezi?
Ngoja tulia. Huyu kashamaliza.
Hajamaliza.
Na ile yale maneno nisubiri nikusaidie kidogo.
Nikwambie.
Subiri nikusaidie. Shetani kuna muda mwingine anaweza kubadilika akawa malaika.
Huyu ni timu mashati lakini.
Akapeleka ujumbe kwa wanadamu uliokuwa sahihi. Lakini niwaambie tu waandishi wa habari. Juzi Dar es Salaam Young Africans ameingia ligi ya makundi, klabu bingwa barani Afrika,
Ligi ya makundi. Sema vizuri Kisugu.
Simba Sports
Rudia hapo kwa Yanga Afrika, ligi ya makundi mimi sijui.
makundi barani Afrika.
Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa, Simba Sports ameingia
Yeah.
shirikisho barani Afrika. Lakini Godi Swaibangu hapa, nataka nizungumze maneno machache sana. Ameamua kunitembelea leo asubuhi kuja kuzungumzia maisha na mambo mengine. Lakini kimsingi hii ni moja ya salamu kwa watu ambao wanajua Simba na Yanga ni maadui.
Kupongeze.
Huwa anasema, nitaendelea kusema kwamba Simba na Yanga hizi ni tunu za taifa ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu anasimama kuona namna ambavyo anafanyaje, anazilindwa. Na huo ujumbe tosha kwa mashabiki ambao wasiojielewa kuona kwamba Simba na Yanga ni nani? Ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga moja tuwe kichocheo cha amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Amani iliyopo kutoka katika hizi timu, na ndio maana leo natusababisha na station, tunakutana na kina Godi, tunakutana na kina Nasoro, tunakutana na ndugu yangu hapa kina Dosa, akina Ali, tunazungumza tunacheka ili kuona namna ambavyo maisha yanazidi kufanyaje kuboreka na maisha yanazidi kwenda mbele.
Na nikukatiza kidogo, Simba kwa ushindi wa Simba wa jana wameua stori kubwa ya nchini Tanzania ya maandamano.
Naam.
Habari ya mjini sasa hivi ni Simba kuingia robo makundi shirikisho ya.
Shirikisho.
Kwa Simba wamefanya jambo zuri sana, na nikuhakikishie kabisa Simba hii hapa kama haijabeba kombe, kwa sababu jinsi ninavyoona mimi hapa,
Hali Yanga kweli wewe?
Hawezi kwa Yanga.
mimi Yanga lakini mzalendo.
Hawezi kwa Yanga.
Na nikwambie Simba hii hapa, Simba hii hapa umenipata sijui.
Timu mashati.
Kwanza Kapombe mwenyewe jana, Kapombe jana kaupiga mwingi, lakini leo Ateba, lakini bado hujamsahau huyu bwana Kagoma.
Muuliza na kadi.
Ile ni shughuli nyingine.
Rudia tena ile neno nimelipenda. Wewe Yanga lakini
Mzalendo.
Huyu sio Yanga.
Mimi mzalendo.
Yanga unacho hiki. Hiki unacho.
Na Hiki hapa.
Hicho unacho.
Aha, hiki mimi ninacho.
Msogezee maiki.
Hiyo ni nini?
Aha, hii hapa ni kadi ya wanachama.
Hiyo nini?
Wewe unayo?
Ya kwako iko wapi?
Umenipata sijui? Ya, subiri kidogo sasa.
Tulieni basi, akupeni vyombo.
Hii ni kadi ya nini?
Ya wanachama.
Ya wanachama. Umenielewa vizuri? Na hii kadi ya wanachama ni muhimu sana na ndiyo kitendea kazi kikubwa sana. Lakini kadi ya wanachama wewe ukiwa nayo, yani haikunyimi fursa ya kuweza kuangalia mafanikio makubwa yanayopatikana katika soka letu hapa nchini.
Yanakunyima.
Lakini pia subiri kidogo.
Yanakunyima.
Lakini pia kadi hii yani sio kichinjio kama kile cha kwenda kupigia kula. Hii ni kadi ambayo pia, na nikwambie kitu, haya mafanikio ya Yanga ya kufika hatua kubwa kama hizi, sio kama Yanga imepata hivi kwa kuwa namna gani. Hii yote imesukumwa na namna Simba wanavyofanya vizuri, na pengine nyuma ya pazia viongozi wa Simba
Huyu ana matatizo. Yaani wewe kwanza
kuiga mazuri kwa jirani yako sio mbaya.
katika jambo ambalo linaninyima uvumilivu.
Na
Mimi hapa saizi dakika 10 ningeshapiga hata kelbu. Ni basi tu tuko karibu, nimejishikilia kwamba katika siku duniani nimeweza kujishikilia na kujizuia ni leo.
ni leo kwa sababu ya jana matokeo mazuri.
Kwa sababu katika vitu ambavyo umeongea vya ovyo, kimojawapo kwamba kuja kuipuuza hii kadi ya wanachama wa Yanga.
Yeah.
Huyu kwa Yanga Afrika.
Kadi haijapuuzwa hiyo.
Nisikilize, kapuuza kwenye ngo moja. Kasema hiki sio kichinjio, hiki ni kichinjio. Hiki ndio kimesababisha mafanikio ya klabu ya Yanga. Hakuna kitu kingine. Yaani ubabe wote wa Yanga unaouona sasa hivi unaendelea umetokana na hiki kikadi cha wanachama.
Yeah.
Wanachama. Ada zake za wanachama zimemfanya Azizi kabaki, ada zake za wanachama zimemfanya. Sasa ulikuwa unaongea vitu gani?
Dube.
Ndio maana nimekwambia ningesha kupiga kelbu.
Yeah.
Haya, naomba muondoe Saidi. Mimi sasa nitapiga kelbu nyingine bwana, nitaondoka hapa sasa hizi. Shughuli hakuna hapa. Bora niongee na Mikoi, lakini huyu anachoongea hamna kitu.
Kwamba sigara kali.
Sigara kali. Kamkumbe kamkumbe ndo maana kwambia timu mashati.
Ndio
Kaba kodi kama ukuelewa hii timu mashati.
maana mwenyekiti wetu watu kama hawa mimi siwatakaji.
Yeah.
Wanauawa.
Hao inabidi hao, ndio maana nchi yetu waambie usitumie, hatutumii silaha watu kama hawa inabidi tunapotea.
Tunapotea. Wewe unaongea vitu gani? Kwa hiki kichinjio sio kichinjio.
Ngoja kidogo ni ngoja kidogo kwa kichinjio. Ngoja mimi niongezee.
Kichinjio hata mbona ulikataa?
Yaani ngoja niongezee kidogo. Yaani kikubwa kimempakiza Pacome, lakini sio Pacome kimemleta, lakini pia Master Gamondi kimembakiza.
Kimembakiza Pacome kijambakize. Chama kimemleta Chama kijamleta.
Ila kikubwa
Wamebakije wale bila hela. Wewe nimekuuliza unacho una?
wamebaki kwa ajili, mimi ninacho.
Kiko wapi?
Nimekiacha nyumbani kwa ajili ya usalama.
Naona matatizo haya.
Tunakuja.
Usalama wa nini sasa?
Subiri kidogo nimalizie. Kikubwa kingine mimi niwaambie, sisi washabiki na wapenzi wa Simba na Yanga, nyuma pazia Simba inavyofanya vizuri ndiko Yanga inapopata fursa na wao ujue jana Simba, ngoja kidogo.
Sasa wewe ngoja hapo hapo.
Ngoja kidogo.
Hapo hapo ulipo.
Ngoja kidogo.
Mimi nachotaka wewe nijue.
Yeah.
Kati ya Simba na Yanga yupi anashiriki mashindano makubwa?
Yanga inashiriki mashindano makubwa.
Nani anatakiwa yani kwamba ajifunze kwa mwenzie sasa hapo? Yaani mimi mkubwa anashiriki mambo makubwa na anashiriki mambo madogo, nani anamwangalia mwenzie?
Tunakuja. Simba kupitia Yanga imejifunza juzi, wamepita fainali na mimi kwenda makundi. Kwa nao Simba jana, ile nguvu ya Simba jana kutokana na namna Yanga Zanzibar.
Sasa mbona umeizungumzia Yanga kwamba tumwangalie Simba?
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Wewe unaongea vitu unarejea rejea bwana.
Ngoja nimalizie kidogo.
Hakuna unachokiongea.
Yanga haijawahi kufikaga robo fainali.
Ni kweli.
Simba imefika robo fainali mara nyingi.
Yeye anashiriki shirikisho. Sisi tuko Champions League, vitu viwili tofauti. Yaani kama sisi kuwaangalia nyie tunawaangalia kwenye jambo gani? Maana mimi nashiriki na watu wazito, wewe unashiriki na watu wadogo.
Ngoja kidogo, turejelee historia nyuma.
Godi.
Yanga ilikopo zamani haifiki mbali,
Godi.
Yaani zamani ipi unaisema wewe?
lakini kutokana na Simba
Maana yake Yanga 98 kacheza, 68 kacheza, 99 kacheza.
Godi.
Yanga kacheza 70. Zamani hiyo unaisema wewe zamani gani?
hii karne ya sasa hii tunazungumzia
Sasa karne ya sasa wewe umesema zamani. Yanga zamani imeshafanya vizuri zaidi ya hivyo unavyozungumza wewe. Karne ya sasa ndio nini? Kwani Yanga imeanzishwa karne ya sasa?
ya muda mrefu, lakini kwa mafanikio aliyopata Simba
Sasa wewe unaona unavyojikanyaga kanyaga. Katika vitu ambavyo utakuja kufeli ni kujikanyaga kanyaga mbele ya kamera.
ya
Nisikilize. Simba imeanzishwa mwaka 1936.
naam
Yanga imeanzishwa mwaka 1935.
ya
Historia ya Yanga inaanzia hapo, historia ya Simba inaanzia hapo. Usije ukajikanyaga ukasema kuna historia ya sasa na ya zamani.
lakini tunakuja kidogo, Simba imeenda robo fainali mara nyingi sana
Mara ngapi?
kuanzia miaka 2000 mara 5.
Mara 5. Yanga kaenda mara ngapi?
Kwa kuanzia mwaka 2010 kuja juu.
Sasa unaanziaje mwaka 2010? Kwani Yanga imeanzishwa mwaka 2010?
Kutokana na mabadiliko na
Kwani hiyo mara tano Simba kaingia kwanza 2010?
hata uwekezaji, si Yanga wameiga kwa Simba.
Katika mara tano Simba amewekeza.
Sisi Yanga tulikuwa tunatembeza bakuli.
Simba amewekeza wapi?
Simba
Mikoi yuko hapa Kisugu akusikiliza.
kupitia Mo Dewji.
Mo kafanya uwekezaji Simba, umeshakamilika.
Yaani kuna shida, yaani kuna shida
Kashanunua Isa.
Yaani Yanga wamejifunza sehemu.
hapo kidogo. Brother, hapo kuna shida kidogo.
Hakuna sisi sehemu sisi tumejifunza Sevilla kaka.
Kwa sababu hata Mo mwenyewe ni mfadhili kama walivyo wafadhili wengine,
Huko La Liga.
Haya
bado hawajafikia kwenye uwekezaji ambao
Yanga amejifunza.
hata GSM
kawekeza.
Ndio maana
pia.
Hamna, wao wote ni wafadhili tu, wote.
nimekwambiaje katika vitu tunavyojikanyaga kanyaga. Yaani wewe Yanga wako umefia leo na wananchi wote wanaokusikiliza hapa wakutambue kwamba wewe Yanga,
Yeah.
Yanga.
Yanga wako umefia leo.
Huyu si Yanga.
Yanga wametoka wameenda kujifunza mfumo wa uwekezaji la ligi ya Hispania.
Yeah.
Wamelipa hela nyingi kweli kweli, kama hujui na kutaarifu mimi leo.
Lakini mwanzishaji kwa Tanzania ni nani?
Nisikilize, mwanzishaji nani? Hamna mpaka sasa hivi hamna timu iliyokamilisha mambo ya uwekezaji.
Kwani kuna uwekezaji umefanyika Simba?
Umefanyika klabu gani?
Simba bado anaendelea wafadhili kama wafadhili wengine tu.
Kwani Mikoi, hebu niambie Simba. Mimi nataka kujua wewe Simba. Huyu wa mchongo mimi siachana naye. Nyie uwekezaji wenu umeshakamilika. Hebu twende hapo kwa Mikoi Kisugu nimsikilize labda.
Godi, ni bahati nzuri, bahati nzuri nimesikia hoja zenu.
Inawezekana uwekezaji Simba umekamilika.
Yeah.
Bahati nzuri wote hoja wana Yanga mnajengeana na hoja wenyewe.
Bwana Yanga, mimi Yanga au sio Yanga?
Sawa, mkatae.
Yanga tu.
Yeah.
Mkatae. Lakini mwenye kujitambulisha Yanga.
Nimeshamkataa.
Lakini ukweli uko hivi.
Yeah.
Shari ana hoja. Amekuuliza jambo dogo tu. Godi umesema mwenyewe kwamba sisi uwekezaji wetu tumekwenda kujifunza wapi? Spain. Ali akakuuliza swali dogo tu. Nani alianza?
Kufanyaje?
Atulie basi.
Sasa mimi ndo nataka nijue nani ameanza. Wewe umeanzia wapi? Umeenda kujifunzia wapi?
Katika mfumo wa uwekezaji Simba wanaanza kuweka process mfumo wa uwekezaji 2012 mwenyekiti akiwa Ismail Adel
Sisi kutokea wewe.
Like
Rage.
Sasa 2012.
Tulia basi kwanza, tulia shekhe.
She, mimi nimeanza uwekezaji rafiki yangu 2000.
Tulia shekhe. Tulia basi.
2000 kamili.
Tulia.
Reginald Mengi
tukatembeza bakuli Mbozi.
Tulia basi.
98 anaitaka Yanga kuwekeza.
Tulia basi.
Tumehama tumeenda kwa Manji.
Tulia basi.
Amesahau.
Akataka kuikodi mpaka Yanga. Wewe ulikuwa wapi? Wewe umeanza 2000 juzi.
2000 Yanga hakuwa kwenye mfumo wa uwekezaji, Godi hajui.
Jamani.
2000.
Kujifanya wanachekelea. Si kweli, Yanga imedorora. Yanga wale wanachukua 18. Kama Yanga wanakuwa on fire, wanachukua 18. Lakini umemtaja Triple C. Mimi nikuulize wewe swali la kitaalamu sasa. Sitaki haya mambo ya kimbulula. Klabu bingwa ana goli ngapi toka yuko Yanga?
Goli alizonazo mpaka hivi sasa na hesabu moja hapo na hesabu aliyofunga pale kwa Vital O goli mbili.
Yuko Yanga akiwa. Goli mbili. Katika 21 nyingine amepatia wapi?
Sasa nimefanya yani hiyo ni jumla alipotoka alipokuwa Simba mpaka
Si ana 21. Ndio, ili utimize 21 na uwe mamba. Amemvuka hadi Samata.
naam, sasa hivi amevuka Samata
Amemvuka mpaka Mbwana, kapatia wapi?
akiwa idadi kubwa akiwa Simba.
Lazima ufungie chuoni, bado unatusifu Simba. Yaani wewe Yanga unasema Chama ana goli 21 kwa goli zako mbili. Si ndio tunapaswa kusema ana goli 21 ukiunganisha na zako mbili, na angekuwepo kuchuoni alikuwa anavunja rekodi ya kuwa na magoli hayo mengi. Sasa wewe mechi kama hizi zilizopatikana hizi chuoni huku tuposhirikisho, kumbe tutakuwa klabu bingwa muda wote. Anaweza kufikisha hata goli 50 amefunga. Kuna siku nilisema ukimsifu Chama brother, kama utakuwa na akili sawa sawa utakuwa unamsifia Chama akiwa Simba. Si kweli utakuwa unamsifia Chama akiwa Yanga, kwa sababu ana jipya alilofanya akiwa Yanga. Na ndio maana sina posti ya Chama ya Kafu akiwa Yanga, sina. Hivi Kafu na akili timamu wanaweza kuposti mechi ya juzi? Wewe Kafu anajua mpira wewe. Ile labda TFF wao wanaopelekwa pelekwa na Yanga. Hakuna Kafu hawaposti uchafu ule. Mechi ile Yanga atakiwa afunge goli 18. Hawa watu wa Yanga watakiwa waulize wachezaji wao. Ikiwa hawa jamaa hata uwezo wa kumiliki mpira hawana, mnawafunga goli 6 za kuungaunga. Vipi hatua ya makundi? Yanga hakuwa na kipimo. Mimi press nilofanya na wewe naikumbuka. Na huwa natazama na mimi nilizozifanya.
Lakini tukiangalia kwa upande wa klabu bingwa naweza nikahesabu michezo kadhaa ambayo imetoa idadi kubwa ya mabao. Ukimwangalia Mamelodi katoa idadi kubwa, Esperance de Tunis ametoa idadi kubwa, Al Ahly kwa Gor Mahia nao nitaweka kwenye idadi kubwa ya mabao. Young Africans pia unawaweka pia kwenye idadi kubwa ya mabao ambayo wamefungwa. Tafsiri yake ni nini? Inawapa nguvu wana Simba kusema kwamba mechi ambazo zinachezwa kwa upande wa shirikisho ni ngumu kulikoni mechi ambazo zinachezwa kwa upande wa klabu bingwa.
Watu ambao Angalau tunasema katika ukanda wa mpira. Ukanda wa Afrika Mashariki ni ukanda mkubwa kuliko ule wa Ethiopia katika mpira. Maana ukanda wa Afrika Mashariki umekakamaa. Anakuja Gor Mahia muda mrefu hayupo, lakini chini ya kivuli cha National ikikamilika kina Sheata na wengine wanafungwa goli 6, 3 hapa 3 kule. Umeelewa vizuri? Wamejaribu alau ulikuwa unawaona kuna kitu wanafanya. Yaani kuna timu unaifunga. Lakini Red Arrows sijui kama sikosei, sijui nani hawa Mbabane Swallows ndio waliopigwa na nani hawa? Hawa Mamelodi kama sikosei. Ukiwatazama Mbabane Swallows ni watu wana uzoefu. Yaani ilhali unakutana na timu alau kuna muda golikipa wako anaulizwa. Jana Yanga kama wasingeweka golikipa, kama kingetokea ni goli mbili wale jamaa wangefunga kwa sababu ya kutokuwepo huyo golikipa. Kama na hiyo yenyewe sijui kama walikuwa wanaweza kufunga kwa sababu hawakuthubutu hata kulielekea lango. Lakini tukiwa tunafanya interview ya mwanzo, kama unakumbuka, nirudi kwa Simba. Kuna mtu aliwahi kusema Simba hawakupiga hata mpira mmoja kwenda langoni. Wewe kaka, approach ndio ilifanya tusipige mpira mmoja. Sasa leo tumepiga mingapi? Maana yake kuna timu za kimkakati. Yaani ile timu ilikuwa inacheza na Yanga haina mkakati tofauti na waliocheza klabu bingwa. Na nachelea kusema Yanga tumieni mliokuwa mnavitumia muendelee kupata matokeo. Kwa hii makundi ya mtoboi. Yaani waendelee, kama kuna vitu walikuwa wanatumia vinawapa, sisemi wanakula dawa. Kuna watu wanaelewa vibaya. Kama kuna vitu mlikuwa mnatumia ni kuruka mageti kufanya, endeleeni kwa sababu tabia yenu hii inawafanya hii ya kuacha inawafanya mmezorota. Yanga wamezorota brother.
Tupe sababu ya kusema Young Africans wamezorota. Wao wanajiona wana nafasi na wana nafasi ya kuvuka mifupa ambayo walikutana nao kwa msimu uliomalizika walioishia hatua ya robo finali, na sasa kiu yao ni walau wavuke iko kiunzi ambacho walishindwa kukivuka kwa msimu jana waliopita.
Mashabiki wengi wa Yanga wanakopi na kupesti. Yaani mashabiki wengi wa Yanga, samahani kwa hili, kama ndivyo wanavyofanya, maana si ndio kelele zao. Kitaalamu ni wengi ni simple mind, yani ule uwezo wa chini wa kufikiri. Huu mpira hauwezi kufikiri katika kukopi na kupesti, na wanasema sana. Yaani Yanga saizi ukiambia mnataka kukutana na Mamelodi, anasema mlete hata saizi. Yaani wanadhani mechi ile na ijayo itakuwa kama ile. Yaani wanasahau kama Mamelodi wamebadilika, kisi pia kubadilika.